Some waraka wa kwanza wa Petro sura ni ile ya kwanza na mstari wa 17. Na mstari wa 17. Na ikiwa mnamuita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadri ya kazi yake, nendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Bwana asifiwe. Neno letu ni mgeni. Tutaangalia neno mgeni. Tutatia nanga kwenye neno linalosema sisi Wakristo ni wageni wa dunia hii. Sisi Wakristo ni wageni wa dunia hii. Ikiwa kama nimefuata nyimbo vizuri, nimeona mwimbishaji wetu hata katika wimbo wa waombaji ametutangulia katika somo. Wametutangulia katika somo letu. Mwimbaji wetu wimbo wa kwanza alisema kuhusu mboka twabelwa mboka yangeni. Wimbo wa pili uliofuata akasema bala bashiyole iya baeta ibankingo. Bwana asifiwe sana. Na wimbo wa waombaji pia, waombezi wetu walisema ni wimbo wa 115. Umesema namna gani ile beti tuliyoirudilia?
Pendo la Mungu ni kubwa.
Ile beti tuliyoirudilia ile.
Pendo la Mungu ni kubwa, latufikisha mbingu.
Pendo la Mungu ni kubwa, limetufikisha wapi?
Mbingu.
Mbingu. Kwa hiyo waligusia gusia somo letu. Waligusia somo letu linalosema sisi Wakristo ni wageni katika dunia hii. Lakini kama ungeingia sana kuchambua kwa undani sana, hatungesema sisi Wakristo tu. Ungesema wanadamu wote ni wageni katika dunia hii. Lakini tuna sababu. Tuna sababu. Ili somo letu lituelekeze kuona kwamba sisi Wakristo ni wageni wa dunia hii. Na ndio sababu ni lazima tutoe ramani au vipengele vya somo letu. Somo letu sehemu ya kwanza ni lazima tuchunguze kwa nini sisi tuitwe kuwa wageni. Sisi Wakristo tuonekane kuwa wageni wa dunia hii. Na jambo la pili, katika vipengele vya somo letu tutaenda kuona alama, vitambulisho vinavyonionyesha kwamba kweli mimi ni mgeni wa dunia hii. Mimi ni mgeni wa dunia hii. Sijasema mgeni wa Marekani. Hapana. Tunasema wageni wa dunia hii. Waliopo Kongo ni wageni wa dunia hii. Waliopo hapo ni wageni wa dunia hii. Sasa alama, vitambulisho vinavyokuonyesha kwamba kwa kweli wewe ni mgeni. Mimi ni mgeni. Tutapitia hapo. Na jambo la pili, ikiwa kama mimi ni mgeni, la tatu, kipengele cha tatu. Sasa ikiwa kama mimi ni mgeni, wenyeji wangu uko wapi? Na maana kama mimi naitwa ni mgeni hapa duniani, sasa wenyeji wangu uko wapi?
Na la mwisho katika mpangilio wa somo letu tutaenda kuona masharti, sheria, ili sisi tupate kuingia katika wenyeji wetu au katika mji wetu wa kudumu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo watakaonifuata watanifuata kwa vipengele kama hivyo vinavyotuonesha sisi ni wageni hapa duniani. Ni kweli sisi ni wageni hapa duniani. Hasa mgeni ni nani? Mgeni, mtu anayeitwa mgeni, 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 mgeni. Mimi siku moja, sijui kama ni juzi, nilipokea huyu ndugu yetu aliyo yupo hapo, alikuwa pale, sijui kama angali natoka, nikampokea pale. Sasa kwa muda mimi nilipompokea, nikapigiwa simu, nikasema subiri kidogo, ningali na mgeni. Lakini nikiangalia vizuri, yeye kama vile mwenyeji. Mgeni ni mtu yoyote yule anayepatikana mahali pasipokuwa kwake. Hiyo ni ainisho rahisi. Mtu yoyote ukipatikana mahali pasipokuwa kwako, huyo ni mgeni. Na ndio sababu nikamuita, ningali napokea mgeni. Lakini nikimwangalia yeye si mwenyeji, lakini kwa sababu alikuwa mahala kwangu mimi, nikajulisha yule ndugu aliyenipigia simu, ningali napokea mgeni. Ningali napokea mgeni. Kwa hiyo maana ya mgeni ni mtu yoyote yule anayepatikana mahali pasipokuwa pa kwake, huyo ni mgeni. Hiyo ni ainisho iliyo na urahisi, ainisho iliyo na bila utata, bila utata. Lakini ukiangalia kuna maainisho mengine labda yanaweza yakatuletea maneno mengi, maneno mengi, na tunayapata katika Biblia, tunayapata katika Biblia. Na kwa neno hilo ndio linatupa msingi wa kuangalia kwa nini sisi tuitwe kuwa wageni sasa. Na hapa naona nitachimbua sana, tutasoma maandiko sehemu hiyo. Kwa nini sisi Wakristo tupate kuitwa kuwa wageni hapa duniani? Na swali linaweza likaje? Swali linalosema hivi, mbona Biblia imesema mbingu ni mbingu za Bwana na dunia imewapa wanani? Wanadamu. Hilo andiko naweza ukalisoma. Sasa kwa nini mimi niite kuwa mgeni? Kuna sababu. Kuna sababu. Kwa haraka tumesema sisi ni wageni wa dunia hii kulingana na dunia imetekwa nyara na shetani. Oh, hii dunia hii, mfalme wa hii dunia ni shetani, na Yesu mwenyewe amemshuhudia. Sasa sisi tukaondolewa, tukatolewa katika huo ufalme, tukaingizwa katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Tusome andiko, tusome Kolosai. Nasema tuwe tayari sana kwa wasomaji wangu ili twende na nyakati vizuri. Tusome Kolosai ile sura ya kwanza na mstari, tunaweza kuanza ule wa 13 hadi 14.
Soma Kolosai sura ya kwanza mstari 13 hadi 14. Tasoma katika jina la Yesu. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana Wa pendo lake. 14, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi.
Bwana asifiwe. Alituokoa akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Ni nani? Yesu Kristo. Sasa alituacha wapi? Tusome Yohana 17, 14 hadi 16.
Yohana 17
17 mstari wa 14.
14 hadi 16 inasema hivi: Mimi nimewapa neno lako, na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu.
Bwana asifiwe.
Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Alituokoa akatutoa katika mwili meki ya giza, akatuacha tena katika ufalme. Bwana asifiwe. Sasa ombi lake yeye akatuombea kwa Mungu. Akatuombea kwa Mungu. Yesu akasema, hawa wamelipokea neno lako, lakini nimewaacha duniani. Sasa naomba Baba uwalinde. Uwalinde. Unajua tutalindwa na nini? Tulindwe ili tusikumbwe na nguvu za huyo mwovu huyo Ibilisi. Ametuacha hapa duniani, sisi sio wa ufalme huu tena. Sisi tumekuwa wana wa ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Ndio sababu sisi tu wageni wa huu ufalme unaotawala dunia wa shetani, ufalme wa giza. Sasa Yesu ametuacha katika huo ufalme, lakini sisi sio wana wa huo ufalme. Sio wana wa huo ufalme. Na ndio sababu hata tabia zetu, mwenendo wetu ni lazima tutembee kwa hofu. Sio kama vile unavyoona wengine wanaenenda na wao ufuatane na yale mambo. Hapana. Ni lazima tufuate katiba. Tufuatane na neno letu. Tufuatane na neno letu na katiba yetu ya mbinguni. Tuenende kwa hofu. Sio kama vile tunavyoona wengine wanaenenda. Hapana. Kwa sababu sisi tu wana wa ufalme na tumeachwa ndani ya ufalme wa giza. Ila Mungu ametuombea kwamba ataendelea kutulinda na huo ufalme wa giza. Bwana asifiwe. Hiyo ni sababu ya sisi kuitwa kuwa wageni hapa duniani. Alama yetu, kitambulisho kinachotuonyesha kweli sisi tu wageni. Mimi ni mgeni, wewe ni mgeni. Ni kuhesabu. Kuna alama mbili kubwa. Mgeni anapoishi mahali alipo, kazi yake ni kuhesabu masiku. Nani asiyehesabu siku zake? Nawaza kila mmoja hivi. Nilizaliwa mwaka 1940 na kadhaa. Mimi nilizaliwa mwaka 1960. Kwa nini? Kwa nini? Ule wimbo ulisema hivi, tautu balwai masuku. Kwa sababu ndiko wenyeji wetu hakuhesabiwi masiku. Alama inayokuonyesha kumbe mimi ni mgeni na unahesabu siku zako hapa duniani. Kwa sababu sisi tuko wageni kama hivi tulivyo hapa. Hivi kila mmoja anajua niliingia hapa mwaka fulani. Niliingia hapa mwaka fulani. Hivi nakuwa na miaka hivi. Lakini kwako unaishi tu. Unaishi. Alama inayotuonyesha kweli sisi tu wageni, kila mmoja amehesabu siku zake. Amehesabu siku zake, ana ramani ya siku zake. Kila mmoja hilo analo. Sijui labda wewe kama unajitia huko mwenyeji wa dunia hii, basi utatembea na hiyo alama.
Na hapa pana shida. Hapa pana shida. Walimwengu wote wangetambua hili, wangelijua hili, kila mmoja angefikiria, kumbe mimi ni mgeni hapa duniani, sasa nitaenda wapi? Kila mmoja angekuwa na hilo. Lakini Paulo alisema neno moja. Ukisoma Wakorintho ile sura ya Korinto wa pili, ile sura yake ya 4 na mstari wake wa sijui wa 4. Akasema Mungu wa dunia hii ametia watu, amepofusha fikra zao wasipate kutambua kile Yesu anachofanya ulimwenguni. Wametiwa ni giza tu. Lakini wakipokea nuru wangejua kumbe na mimi ni mgeni, basi niende wapi? Ingekuwa kwetu sote. Hiyo ni alama yetu ya kwanza inayotutambulisha kwamba oh, kumbe niko mgeni, sababu naendelea kuhesabu siku zangu. Naendelea kuzihesabu. Kama wewe uzihesabu, mimi nahesabu za kwangu. Na hata Daudi alisema neno hilo, akasema ya kwamba Mungu ungenipa ufahamu ili niendelee kuzihesabu siku zangu. Hii Zaburi ya 90, sijui kama mstari wa 12. Alama ya pili. Alama ya pili ni kutoweka. Kutoweka. Hivyo ulivyo leo hapa, jua kwamba jana kulikuwa watu wengine. Na ndio sababu ukisoma Petro wa kwanza ile sura ya kwanza na mstari wa 24, msomaji asome pale, uone jinsi maisha yetu yanavyolinganishwa. Maisha yako, maisha yangu, jinsi yanavyolinganishwa. Msomaji wetu soma pale tena.
Tusome Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 24. Wasema hivi: maana mwili wote ni kama majani, na fahari yake yote ni kama ua la majani. Majani hukauka na ua lake huanguka.
Amen. Hilo ni kwa kila mwanadamu. Majani yanapokuwa asubuhi tunaona yana hali nzuri sana, yananawiri. Lakini ifika jioni yananyauka. Hiyo ni yamelinganishwa na maisha ya kila mwanadamu. Siku moja pale kwetu tulipokea mwinjilisti mmoja kutoka sijui Marekani, sijui kama alitoka Asia, sijui kama alitoka Europa, sijui. Alisema hivi, mimi hivi nilivyo hapa nina miaka 30. Wakati nilipoanza masomo kwenye shule ya msingi, nikaanza kumuomba Mungu, Mungu unifanye jina langu lijulikane duniani mzima. Hivyo ninavyosoma unifanye jina langu lijulikane ulimwenguni mzima. Lakini kwa siku zake zote Mungu hakumjibu. Mungu akamjibu. Alipofika sasa wakati ya yeye apokee shahada yake ya chuo kikuu, kesho yake akasikia sauti, akamwambia, ombi lako nimekuja kukujibu. Wewe umesema ufanyike kuwa mkubwa duniani, jina lako lijulikane ulimwenguni mzima, na leo nimekuja kukujibu. Akasema Mungu akampeleka mahala pengine tena, akasema hivi, ningetaka kwanza utaje siku unazotaka uziishi hapa duniani. Yeye akaingia ndani ya Biblia, akaona Mungu amesema miaka 70 au miaka 80 ukiwa na nguvu. Akataja ile miaka. Mungu akasema na kuongezea miaka ingine 70. Ikafika miaka ngapi? 100, 150. Nakupa hiyo miaka. Lakini sasa chukua hiyo miaka 150 yaingize katika miaka hiyo milele. Mungu akamwambia vile, Chukua hiyo miaka 150 uingize sasa katika miaka ya umilele. Akachukua akampatia ramani ya umilele, akaingiza ile miaka 150 muumilele, haikuonekana wala kuwa kitu. Bwana asifiwe. Ikaonekana kama vile tone la maji linaloangukia juu ya osea, hamna kitu. Akageuka akamwambia, wewe umetaka ujulikane ulimwenguni mzima, jina lako lijulikane duniani. Hakuna jina lingine linalostahili kujulikana zaidi ya jina la nani? La Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mtumikie Yesu atakaye kuingiza katika ile miaka ya umilele, na jina lako litajulikana ikiwa kama unamtumikia nani? Yesu. Wewe mtumikie Yesu, na tangu sasa na kufanya kuwa mwinjilisti. Ndipo sababu akafika kule kwetu akaanza kutoa huo ushuhuda. Umilele na siku nyingi zisizohesabika tumezipata tukiwa ndani ya nani? Ya Yesu.
Yesu Kristo. Amen.
Tukiwa ndani ya Yesu. Kwa hiyo tujue alama inayotutambulisha kwamba tupo wapitaji, tunazihesabu siku. Lakini pamoja na hiyo tunatoweka. Tunatoweka. Hivyo ulivyo leo, kesho hautakuwepo. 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 Na ndio sababu ni lazima somo letu lituelekeze kile tunachostahili tukifanye sisi, tukiishi. Tukiishi. Tunaingia na kipengele chetu cha tatu. Tumesema wenyeji wetu uko wapi? Wenyeji wetu uko wapi? Mpendwa, soma wa Filipi. Tuguse ile sura ya 20, sura ya 3 na mstari wa 20 hadi 21. Na mwingine anaweza akatusomea Waebrania sura ya 13 mstari wa 14.
Tunasoma Wafilipi sura ya 3 mstari wa 20 hadi 21. Nasema hivi: kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo, atakayeubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake.
Amen. Wenyeji wetu uko wapi? Na atakayetuingiza huko mbingu ni nani? Ni Yesu. Uwenyeji wako, uwenyeji wangu mimi, sisi. Hili neno langu lisema hapa Yesu Paulo hajasema juu ya watu wote, amesema juu ya Wakristo. Uwenyeji wetu sisi wa Kristo uko mbinguni, na kutoka huko Kristo Mwokozi wetu atatuingiza katika mji wetu. Soma Waebrania.
Ibrania ngapi?
Waebrania 13 mstari wa 14.
Ibrania 13 mstari wa 14. Nasema, maana hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao. Tuendelee.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapa hatuna mji udumuo, lakini tunautafuta. Wewe fanya bidii uingie katika mji huo, mimi nifanye bidii, kila mmoja wetu afanye bidii tuingie katika mji huo. Tusirizike na kuona haya tunayoyaona labda hivi hapana. Hapa tuko wageni, tupo wapitaji. Lakini sasa mawazo yetu, akili yetu tuelekeze sehemu.
Tuutafute ule mji wa kudumu. Na huu mji wa kudumu ndio ule ameusema. Amesema Paulo. Akasema ya kwamba wenyeji wetu uko wapi? Mbinguni. Kutoka huko tunasubiri Mwokozi wetu ili tupate kuingia katika mji wetu. Bwana asifiwe sana. Shangilia Yesu Kristo. Si wa milele na milele, amina. Asante. Kwa hiyo wapendwa, tunayo matumaini makubwa sisi walio katika Yesu Kristo. Na ndio sababu Yesu akasema mjapokufa mtakuwa mnaishi maisha mazuri, sababu tuko ndani ya Yesu. Tuko ndani ya Yesu. Mimi nikichunguza mambo haya, nikiangalia sana kwa undani, sijui mtu mwenyewe anaweza kunitosha ndani ya Yesu. Kwa nikifikiria sana, nikutafakari sana, sijui aniondoe ndani ya Yesu Kristo. Kama vile wengine wanavyobebwa huku na huku, msamilia sana. Mtafakari sana Yesu. Tafakari sana Yesu. Haya tunayoyafanya si kwa bure wapendwa. Tunatafuta mji wetu, mji wa kudumu. Taoshi balwe masuku. Taoshi balwe masuku. Na mji huo tutaingia tukiwa ndani ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Dua yetu ya mwisho ili tuingie kwenye hitimisho, tunaenda kuona masharti ya kuingia katika mji huo. Sio mji watu wataingia kilele mama. Kuingia kwa sababu niingie tu, hapana. Nilishukuru sana mwalimu wetu aliyetufundisha tarehe 25. Ninazo hizo kumbukumbu. Alisema kuna watu wawili waliobatizwa, lakini mmoja alibatizwa kwa sababu niko nasikia kwako na batizano. Hakujua kama nimebatizwa kwa sababu nimempokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Yeye alienda kwa sababu akabatizwa na yeye. Lakini kumbe hakuachana na vitu vyake vya uchawi. Hakuachana na vitu. Na ndio sababu kwa kuingia katika mji huo kuna masharti. Hatutaingia sababu tuingie. Hatutaingia kwa sababu na mimi niko naitwa Mkristo tu. Hapana. Tutaingia ikiwa kama tutatimiza sharti kama hizi. Sharti letu la kwanza, na hili nililiona, si wachungaji, mara tunapohubiri hivyo nahubiri, lakini neno Mungu mwenyewe amejua jinsi linavyotembea neno lake. Siku moja nikahubiri kuhusu kuna watu wengine labda hawajampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Labda aliingia kwenye kwaya akaja mpaka akafika kwenye nikaona kumbe wapo kanisani watu bado kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, kumbe wapo. Na huyo mtu nilimuona Nyarugusu. Hata ile nikimalizia hapa mabosi wenzangu hapo watamshangaa. Ndio kumbe na alikuwa ameshakuwa kigogo kanisani. Kumbe alikuwa bado hajampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hiyo ni sharti yetu ya kwanza. Ni lazima kila mmoja ajisalimishe kwa Yesu. Ajisalimishe, ampokee Yesu Kristo. Na sio kumpokea tu, tena Yesu Kristo amfanye kuwa Bwana wake, maana amtawale. Kuna wengine wanaweza wakawe Wakristo lakini wamejiongoza kama wanavyotaka. Wameweka kama vile wanavyotaka. Lakini baada ya wewe kumpokea Yesu Kristo, ni lazima ujitishe kwa Yesu Kristo. Jitishe kwa Yesu Kristo. Usikilize kile anachotaka kwako. Anachotaka kwako.
Ili tupate kuingia katika mji huu, ni lazima tumpokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Naposoma kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura yake ya 4 na mstari wa 12. Msomaji wetu tusomee kwanza, mpendwa mtumishi.
Matendo ya Mitume
4:12.
4:12 ya Matendo ya Mitume inasema, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Amen.
Bwana asifiwe. Hakuna jina lingine liwapasalo wanadamu kuokolewa nalo. Halipo. Halipo. Na kwa sehemu hii mimi huwa nikikaa chini nikiangalia, jamani, huyu anayeabudu fulani hapa, yeye amekosa kutambua hili, na yeye anabeba Biblia, lakini mara anaenda kumsujudia mtu. Ni kweli Mungu wa dunia hii anatia watu povu katika akili. Njoo pale nikalia tu kwenye akili, kutia watu bumbuazi wasipate kuelewa kipi wapi Mungu anatoa msaada kwa ajili ya wanadamu. Hakuna jina lingine liwapasalo wanadamu waokolewe nalo, na kuokoka huko ndiko sisi kuingia katika mji huo. Huyo ni lazima tumtegemee Yesu Kristo. Hilo ni sharti la kwanza kwa kila mtu. Sharti letu la pili ni sisi kuishi katika maisha matakatifu. Sisi kuishi katika maisha matakatifu. Na maisha matakatifu ni kujitenga na dhambi. Kujitenga na dhambi. Hapo ndipo tunapata maisha yetu ili yaendelee kuwa matakatifu. Kwa sababu Biblia imesema ya kwamba mbinguni hakutaingia kitu chochote kilicho na uchafu, hakitaingia. Kitakachoingia katika mji huu isipokuwa wale wanaojisafisha, wanaojitakasa maisha yao, kujitenga na dhambi. Dhambi ni kifo. Dhambi, wakati unapocheza cheza na dhambi, ujue hivi niko nacheza na kile ninachokichukia. Sijui mtu nani anapenda kifo. Hayupo. Lakini jua sasa, wakati mimi ninapocheza ndani ya dhambi, hivi nacheza ndani ya kifo. Mbinguni watakaoingia ni wale wanaolinda utakatifu. Na utakatifu tumeupata kwa vitu vitatu vikubwa. Kitu cha kwanza ni damu ya Yesu Kristo inatutakasa. Damu ya Yesu Kristo inatutakasa. Ukisoma Waebrania ile sura ya 9 na mstari wa 14, hatutasoma. Jambo la pili linalotoka katika utakatifu ni neno la Mungu. Na ndio sababu Mungu ametaka neno la Mungu liwe kwa wingi ndani ya maisha yetu. Sababu neno la Mungu halitaongoza mtu kutenda dhambi hata siku moja. Neno la Mungu limetuweka sisi tuishi katika maisha ya utakaso. Na tukilitii neno la Mungu, ndio hapo tunaenda kufanya mapenzi ya Mungu. Kasema siku moja, si wote waniitao Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme huo, bali ni wale wanaofanya mapenzi ya kutii neno. Kutii neno lake. Neno la Mungu limetuweka katika hali ya utakatifu, limetufanya sisi kuwa watakatifu, ukilizingatia, ukilitii. Na jambo lingine linalotufanya sisi kuishi katika maisha ya utakatifu ni kukubali kuongozwa na Roho wa Mungu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anayetuongoza kwenye kweli yote.
Kwa hiyo wapendwa Wakristo wenzangu, hizo sharti mbili ni lazima tuzizingatie. Tuamini Bwana wetu Yesu Kristo, tuishi katika maisha ya utakatifu, na sharti letu la tatu ni kutafuta amani na watu wote. Tusomee Waebrania mpendwa, kwa ile sura ya 12 mstari wa 14 ili tumalizie, tutimishe somo letu.
Ibrania 12,
12 na mstari wa 14.
Ibrania 12 mstari wa 14 unasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Amen.
Amen. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Hili ni sharti kubwa kabisa. Kutafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Utakatifu tunaishi uimba pale juu. Watu wengi wamejifanya labda kuwa wapole wakati wanapoonekana mbele ya Wakristo wengine, lakini mahali wanapoishi wengine wanaogopa hata kupita kwenye mlango wake. Wakali kama chui, watu wanaotafuta visababu kwa watu wengine. Lakini Biblia imetushauri ili tupate kuingia katika mji huo ni lazima tutafute amani na watu wote. Haya masharti matatu haya yatatupa nguvu ya sisi kupata kuingia katika mji huo wetu wa kudumu, mji wa milele. Sharti la kwanza ni lazima tuamini Yesu. Sharti la pili ni lazima tuishi katika maisha kujitenga na dhambi. Na sharti la tatu, tutafute amani na watu wote. Inawezekana wewe huko kwa msimamizi wa amani, lakini wanaokuzunguka hawakutakii amani. Lakini wewe utafanyaje? Wewe ni lazima utafute amani na yeye, sababu atakayelipiza kisasi yupo, Mungu wetu yupo. Wewe utafuta amani na yeye tu, ili unachokitafuta wewe kiko hapo mbele. Wapendwa Wakristo wenzangu, siku ya leo tumezungumzia kuhusu sisi Wakristo tu wageni hapa duniani. Sisi tu wageni hapa duniani. Kila mahali ulipo, kila mahali tunapokwenda, uwe na neno unalojua mimi ni mgeni hapa duniani. Na ikiwa kama niko mgeni hapa duniani, nimeishi katika ufalme wa giza, haitanistahili mimi nijichanganye na huo ufalme. Paulo akasema tokeni kati yao, tokeni, wala tusifananishwe na hao watu. Hapana, tusifananishwe. Na hii Biblia tuliyo nayo hii Biblia hakuna Biblia ya nchi fulani. Hili ndio neno la Mungu linalotawala ulimwengu mzima. Hili linalopatikana katika hii Biblia linapatikana katika lugha nyingine, neno ni lile lile. Nilishukuru sana mchungaji aliposema wa Kiswahili asome, wa Kiingereza asome. Sijui uliona tofauti gani uliopo kati ya Kiswahili na Kiingereza? Neno ni lile lile. Maana hii ndiyo katiba yetu ya mbinguni. Mungu anayotupa mwongozo sisi kama vile Wakenya hapa duniani. Mungu akatupa sheria yake ni Biblia. Mwongozo wa kutuingiza katika mji huu ni Biblia. Mpendwa, ishi kwa alama. Na alama hii ikupe somo ya kwamba kwanza fulani alikuwepo, leo yuko wapi? Inawezekana mwimbaji mmoja pale alisema utakuwa mgeni wa nani?
Utakuwa mgeni wa nani? Inawezekana utakuwa mgeni wa huyu anayesema yeye ndiye mfalme wa dunia hii. Lakini Yesu alikuja kututoa katika huo ufalme akatuingiza katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Tujue tuna mji wetu. Twabeba mboka yangene, na hiyo mji una sifa zake. Hatutagusia siku ya leo. Mungu akitupa kibali kwa nyakati zingine tutagusia sifa za mji. Taoto tara taoto nini? Ndio siku ile mwingine iko mboka. Hamna kifo, hamna machozi, maana vitu vyote vitakuwa vizuri. Lakini mji hata uende wapi? Kilio, shida, wengine magerezani. Nilishukuru sana mchungaji wangu alipohubiri hapa juu ya kumsifu Mungu, na mwingine akalikazia hapa. Tunastahili kumsifu Mungu kweli. Fika magerezani wewe uone jinsi wengine wanavyoteseka. Fika kwenye hospitali, lakini wewe na uzima wako huko unakosa hata Ni lazima tuishi kwa kujua kwamba tupo wapitaji na tunaelekea kwenye mji wetu, na huu mji atakayetuingiza katika mji ni Yesu Kristo. Kwa hiyo tumwamini Yesu Kristo, tutii neno lake, tuishi katika maisha utakatifu, tutafute amani na watu wote. Na hili ndilo neno la Mungu. Mungu alibariki neno lake. Amen.
Natatu olwa uishia bile Bwana machumba lumba kabyose itwa mona onge na cha amecha ungela chose atulombola ale mohe amichi yetu wale luya le luya le luya anga ahia le mangana chuma yubisa anga chwamona mi kele ochwije iyahita mwikolo tatoshimo elonge tosusu na yomike kelunge ale luya le luya le luya. Abechanjibwe abechanjibwe shile na inge yose yotendeka ikamulele wase neno ni wazi, sisi wote ni wageni, sisi wote ni wageni. Tujisumbue na hii nchi ambamo muna shida nyingi. Nchi yetu yalamehona ni nchi taulunga susu taulinjala tauli masaa tuwucha batu msalaba kwilole mango mwibo kaboka na isi nibo nahula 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 natatu olwa uishia bile wana machumba lumba kabyose itwa mona onge chahamecha ungela chose atulombola moe amichi koyetu hale luya le luya le luya amina. Ya yele bwase batata bamama Twayengele kizibu kya mulibo eno ese taili etu tuli baitani. Na metani ali mubala suku. Na chicho suku umubala acho mwingi na beni. Mangu mubala suku mwingi na mishwelo ya esi. Ila twage tuli butuba icho tusuku ngena Kristo twapate kondoloko ya ale na ale.
Tuombe. Mungu Baba, wewe unaishi mahali pa juu na utawala wako ni wa milele. Tunakushukuru kwa asubuhi ya leo, umetuwezesha kukusanyika mahali hapa. Tunakushukuru kwa sababu kila mara tunakuomba unatusikia. Tunakushukuru kwa neno lako la asubuhi ya leo, umetufunza kupitia mtumishi wako ya kwamba sisi ni wageni, sisi sio wa hapa, sisi ni wageni, na neno lako hilo lijenge ndani mwetu, tuliishi matendo kwa jina la Yesu. Tazama, tunakuwa kutoka, tunafika ukingoni. Bwana, naombea taifa lako, waingiapo watokapo wabarikiwe, waingiapo watokapo wafanikiwe, watakapoenda magharibi, kaskazini, kusini, mashariki. Bwana, tunakushukuru kwa sababu unaenda pamoja nao. Basi tunafunga ibada hii. Amani yako Bwana, neema yako, upendo wako na ushirika wa Roho Mtakatifu ikae pamoja na kila mmoja kwa jina la Yesu. Amen.